Karibu sana, hizi ni tetesi za soka barani Ulaya. Leo ni siku ya Jumatano tarehe ya 24 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Langu jina Ali Saleh Mshana. Karibu sana, tuanze na taarifa kutoka Crystal Palace ambapo tunaambiwa klabu hiyo imeambia Liverpool kuwa haina nia ya kumuuza kiungo wa kati wa England Adam Wharton mwenye umri wa miaka 21 katika dirisha la uhamisho la Januari, lakini Liverpool inajiandaa kumpa kiungo wa kati wa Uholanzi Ryan mwenye umri wa miaka 23 mkataba mpya wa muda mrefu. Arsenal nayo ina nia ya kumsajili winga wa Japan Takefusa Kubo mwenye umri wa miaka 24 kutoka Real Sociedad wakati uhamisho wa wachezaji wenye mwezi Januari mwakani. Sasa Barcelona nao wamefikia makubaliano na Mholanzi Frenkie de Jong mwenye umri wa miaka 28 baada ya kiungo huyo wa kukubali kuongeza muda wake hadi 2029 kwa kupunguzwa mshahara. Getafe nao inakaribia kumsajili mshambuliaji wa zamani wa Leeds United na Chelsea Patrick Bamford mwenye umri wa miaka 32 ambaye ni mchezaji huru baada ya kuondoka Leeds msimu wa kiangazi baada ya kuichezea klabu hiyo kwa miaka 7. Lakini klabu za Arsenal na Liverpool zimefahamishwa kuwa winga wa Brazil Vinicius Junior mwenye umri wa miaka 25 hajui hatima yake ndani ya klabu ya Real Madrid. Lakini meneja wa Fulham Marco Silva anasema kiungo wa Wales Harry Wilson mwenye umri wa miaka 28 ambaye alifuatiliwa na Leeds msimu wa kiangazi anatarajiwa kujadiliana na klabu hiyo kuhusu mpango wa kurefusha kandarasi yake. Tumalize na taarifa hiyo kutoka Leeds ambapo inataka kuwasaini winga wa na kiungo mshambuliaji katika usajili wa Januari. Mimi natamatisha tetesi za soka leo ikiwa ni tarehe ya 24 ya mwezi wa 9 2025. Hii ni Talent Media. Mimi ni Ali Swaleh Mshana. Bye bye.